العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة، أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهدي بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أسأل الله تعالى كما جمعنا في هذا المسجد أن يجمعنا مع سيدنا محمد في جنات الفردوس ورياضها. أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة نبيكم، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu mno kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu tumuogope Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ema maudhui yetu ya leo niliombwa nizungumze dam'i minadumu, nizungumze chozi la mwanamke, lakini nikaomba udhuru kwa sababu ni maudhui nimeongea sana. Basi nikasema nichaguliwe nizungumzie as-sahabata rasulillahi takhtalafu, sahabaze Mtume Muhammad na wao waliikhtilafiana, na sisi ni lazima tutofautiane. Au nizungumzie atarbia, malezi ya watoto. Basi mwenyeji wetu walioandaa rihla hii akasema insha Allah tuzungumzie watoto siku nyingine, Mwenyezi Mungu akitupa nguvu na uwezo, tueleze sababu za ikhtilaf zinazopatikana misikitini mwetu, lakini pia sababu za ikhtilaf zinazopatikana katika marakizi zetu insha Allah. At-tarbiya. Mwenye kuuliza aliuliza, ya Rasulullah, man haqqu nnasu bihusni sahabati? Qala ummuk, thumma madha au thumma man? Qala ummuk, thumma man? Qala ummuk, thumma madha? Thumma abuk. Mmoja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kati ya watu wangu, kati ya familia yangu au watu naowamudu, Nani kwangu ana haki zaidi nimpe kipaumbele kuliko wengine katika watu ninaowahudumikia mimi? Bwana Mtume kwa mdomo mpana akasema, kwanza kabisa mama yako mzazi, kisha pili kabisa mama yako mzazi, kisha tatu kabisa mama yako mzazi, kisha nne kabisa hapa unachukua position ya baba yako. Kwa hiyo mama amechukua dhahabu, akachukua almasi brown, akachukua na shaba. Na baba kwa sababu ni mwanzishi wa familia hajakosa angalau kifuko cha matunda asikose, kwa sababu mama unayempenda mwanzilishi wa familia hii ni baba, na baba naye ana fungu lake kubwa kabisa. Kwa hiyo miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa kuyaweka mbele, sala la mwanzo baada ya at-tauhidi rububiyya wa tauhidul uluhiyya wa tauhidul asma'i wa sifatihi, sehemu ya pili ni wazazi wako wanachukua place yao. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidaini ihsana. Kila palipohusiwa tauhidi na mambo makubwa, sehemu ya pili kumehusiwa jambo linaitwa ihsan. Mwenyezi Mungu anataka tuishi na wazee wetu kwa ihsan, na wala sisemi kwa taa, kwa ihsan, ihsana. Inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan. Taa ni ipi? Ihsani ni ipi? Mzazi wako akikutuma kitu taimu ile ile usigune, wala takul lahuma uffin, usiseme mm, wala takul lahuma uffin, usiseme a, wala takul lahuma uffin, usiseme nusu neno kumrudisha vibaya. Naomba kitu kadhaa ukampa, ninunulie kitu kadhaa ukampa. Hii inaitwa taa. Na watu wengi usiwaone wakiteleza katika maisha yao, wakifungukiwa katika maisha yao. Angalia mabiashara makubwa, angalia majumba makubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu nyuma yuko mzazi, hakusema kitu, ametiiwa. Kwa hiyo hii taa ni kitu kidogo tu, na Mwenyezi Mungu hakuamrisha taa, ila alichoamrisha mtu kwa mzazi wake ameamrisha ihsana. Ihsan ni kumpa kitu hata hajaomba. Usisubiri mpaka wakuombe, unajiongeza mwenyewe, unamfanyia surprise mzazi wako. Basi kinyume chake, in ahsantum ahsantum li anfusikum, ukitenda kheri na kurudia, ukimfanyia surprise mzazi wako, maisha yako papo hapo yanafunguka. Kwa hiyo first class Mwenyezi Mungu, daraja la pili ni wazazi, daraja la tatu ni nani? Daraja la tatu ni anisa wako, ni jalisa wako, ni sharika wako, ni mpenzi wako, ni kitulizo chako, ni usingizi wako, ni mke wako. Mke wako anachukua nafasi kuliko mtoto. Hata Mwenyezi Mungu ndo alivyosema hivyo, zujina linnasi hubbu shahawat minan nisai alafu walbanin walqanatiri almuqantarati min aldhahabi walfidda walmusawwama, hivyo mpaka mwisho. Kuna zaidi ya watoto, kuna zaidi ya marafiki. Kwanza kabisa mweke mbele mke wako kipenzi. Kwa nini umweke mke? Kwa sababu mke wako huyu ni abiria ambaye akipanda gari huwa hashuki mpaka mwisho wa safari.
Wengine wote wanaoandamana na maisha yako siku moja watatengana na wewe tu. Utalea watoto wako kwa juhudi kubwa kabisa, kwa sababu watoto ni mapambo ya dunia. Lakini itafikia umri mtoto atakwambia, baba, mimi sasa nipata mchumba nataka kuolewa, ndio anakuacha hivyo. Lakini itafikia umri mtoto wako atakwambia, baba, na mimi nataka kujenga, ndio anakuacha hivyo. Kila mmoja ataseparate partner wako ambaye itakiwa umtunze kabisa kabisa ni mke wako. Mke wako mmefunga pingu za maisha, ima umzike wewe au yeye akuzike. Ndo maana inatakiwa uishi naye kwa ihsani ya hali ya juu, na ndo maana inatakiwa mapenzi kwake yawe mengi. Kama kiongozi wa umma huu Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa, man ahabba nnasu ilaika ya Rasulallah, unampenda nani katika watu? Mtume anajua wote ni abiria wanashuka njiani. Alikuwa ana watoto, alikuwa na mashemeji, alikuwa na bibi zake. La mwanzo kabisa Mtume akasema, ana uhibbu Aisha, mimi nampenda sana mke wangu Aisha. Kwa hiyo jambo la mwanzo kabisa, umpende sana mke wako, umhudumikie mke wako. Ndio maana Mtume akatoa haki sita au haki tano hizi umpe mke wako ili upate kuishi naye. Na ndio maana ndoa ikawa ina milango mingi ndani ya Qur'an, na huyu ndo atakuletea baadaye watoto. Na ukimpata mke mzuri mtunze. Angalia Mtume akimsifu mara kwa mara mke wake Sayyida Khadija, alisema mengi nimepewa, nimepewa utume, nimepewa uongozi, nimepewa kheri nyingi, lakini akasema ma abdalani Allahu khairan minha, lakini Mwenyezi Mungu hajawahi kunipa kheri kama mke wangu Sayyida Khadija. Ile ilikuwa ni kheri yangu. Amanat bi yauma kafara bi annas, hata aliniamini siku watu wote walinikufuru Maka pale. Wa awwal man amana bihi minan nisa'i Khadija, wa mwanzo kabisa kuniamini yeye. Haramani nas, na hata pesa yake ilinipa siku watu wameninyima, akanipa yeye. Wa atatalani Allahu waladan minha, na Mungu akanipa watoto sita kutoka kwake. Alipata kwa mwanamke huyu watoto sita, yule wa mwisho wa saba sio kutoka kwake. Lakini angalia Mtume anavyomtambulisha Sayyida Khadija, mke wake mpenzi. Na we mke wako anachukua nafasi gani? Au dada zako wako mbele kwanza, rafiki zako wako mbele kwanza. Kwa hiyo hesabu maisha ina place yake na kila kitu kwa utaratibu, na huu ni usuli na inabidi uheshimu. Wayajibu an tawaffuruha likulli mu'minin wal mu'mina, kila mmoja aheshimu taratibu hizi. Jambo la mwanzo, mweke Mwenyezi Mungu na mtume kuliko kitu chochote katika maisha yako, kwa gharama yoyote, hata damu itamwagika, usimkose Mungu na Mtume Muhammad. Baada ya hao wawili, namba mbili, waweke wazazi wako hapo. Hao wana nafasi kubwa. Mwenyezi Mungu angehitaji wuzarau fil ardh, wasaidizi katika mgongo wa ardhi, ingekuwa ni wazazi wako wawili. Na ndio maana wakiondoka katika ulimwengu hata riziki zako zinapungua. Ni viumbe wawili muhimu sana. Kweli mke tunampenda, hana nafasi ya mzazi wako, mke wako. Sehemu ya tatu, usiseme huyu rafiki yangu nampenda sana, hana nafasi. Mweke mbali rafiki, hata shekhe wako mweke pembeni. Sehemu ya tatu muhimu sana, mweke karibu mke wako. Marafiki zako wasichukue hata time ya mke wako. Mke wako mpe muda muhimu, usimpe muda wa makombo. Na hii ni ibada hii. Mthamini mke wako, atakuzika au utamzika. Na huyu mke wako kakujengea pepo, kwa sababu mwanamke anaingiza wanaume wanne peponi, miongoni mwao man tazawaja faqad hafadha shatra dinihi, Falyattaqillaha fi shatr al-akhar. Hili unalijua wewe. Kabla hujaoa dini yako ilikuwa ndogo sana, hata ungekuja kuswali na kilemba huna daraja hizo, lakini ukiongeza, ukioa tu unakuwa mabruku sana wewe. Hii kwako ni overtime katika akaunti ya thawabu, dini yako inakuwa kamilifu kwa sababu ya tendo la zawaji. Ni tendo kubwa. Ndio maana ibada ya ndoa peke yake ilianzia mbinguni kama ilivyoanza ibada ya sala, haina mchezo. Ndio maana at-talaqu tahtazu arshur rahman, talaka inatingisha arshi ya Mwenyezi Mungu iliyokuwa madhubuti. Arshi kitu kitukufu iliyoumbwa kabla ya mimi na wewe, inatingishika kwa kitu nini? Talaka hiyo. Mwenyezi Mungu hapendi watu waachane kabisa. Ndoa ni jambo kubwa. Kwa hiyo jambo la tatu, mke wako. Leo tudili na jambo la nne, tufundishane malezi. Na mimi pia of course ni mzazi, wazazi wa baba. Jambo la nne, bado rafiki. Jambo la nne, bado business, bado duka, bado gari, bado biashara, bado uimamu, bado uongozi, bado timu yako. Jambo la nne lipewe heshima. Auladuk, ni watoto wako, ndugu yangu Muislamu. Watoto wana nafasi yao, lakini leo ya lalasaf, wazazi wengi hawana time na watoto. Ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea utoto wake. Kuna baadhi ya watu wana tabia fulani fulani mbaya sana, hata hazipendezi, lakini ukifanya bahthi, ukizichunguza, asilia yake zimeanzia udogoni. Watu wengi wana ila mbaya, wana tabia mbaya, hazijaanza leo hizi. Iktashafna, tumefanya uvumbuzi, tumeresearch, tumegundua kipindi muhimu kwa mtoto ni miaka 4 mpaka miaka 13. Hii miaka 4 mpaka miaka 13, maisha mtoto atakayopitia hapa katikati ndo maisha atakayokuja kuishi utu uzimani baadaye. Mtoto wako akiwa na miaka 4 na miaka 13 si mtoto wa kumwachia unayemtaka tu kumlea mtoto wako, hata awe dada yako, msome shangazi huyu anaweza kumtengeneza huyu mtoto. Wajua mtoto sio wako peke yako, dunia nzima inataka uwe kiwanda cha kuleta watoto wema. Dunia imechanganikiwa kwa sababu new generation ni mbovu. Dunia leo imeharibikiwa kwa sababu kuna jilun basari, kuna kizazi cha kuona. Kipindi cha nyuma kulikuwa kuna jilun samaa, kulikuwa kuna kizazi cha kusikia, udhunun wataiyaha udhunun wa'iya. Hii fahamu ya usikivu, kusikia kumetiliwa mkazo, tena kusikia ni muhimu kuliko hata kuona. Afadhali mtu apewe masikio atasikia kuliko akapewa macho akakosa masikio. Masikio ni ala moja muhimu pia ya kumtambua Mwenyezi Mungu. Sayyidina Rasulullah ilikuwa kila ukimwendea na habari anakwambia okay, okay, hata kama unamdanganya biasabu anakuchukulia tu. Wakamdharau, wakamwita udhunun, kisikio yule, udhunun, kisikio yule. Kumbe ndo wanamsifu, anaambiwa na Mola wake, kun udhunun khaira, kuwa sikio zuri Muhammad, wasikivu wote wako peponi hivi sasa. Ndio maana ukizisoma aya utasikia inna Allah au qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma, kisha inna Allaha sami'un basir. Huwezi kukuta inna Allaha basirun sami, inna Allaha sami'un awwalan. Katika fani za tafsiri ukiona kitu kimetajwa mara mbili au mambo mawili, Wewe hata usihangaike, angalia cha mwanzo. Kile cha mwanzo ndo thakili, ndo kizito, ndo kikubwa. Basi kusikia ni jambo kubwa. Watoto wa nyumbani wamefahamu mambo, wamestaarabika, kwa sababu kila kitu wao hawajui ni kusikia mpaka waambiwe. Jilun samaa, kizazi cha kusikia. Ama watoto wa leo wameharibikiwa mno, kwa sababu jilun basari, ni kuona machafu kwenye ukurasa wa intaneti. Ukipita mtaani utakuta vitoto vidogo maskini vinabakana, vinajua kila kitu. Na ndio maana sasa nikuambie, utandawazi umemaliza watu. Ilikuwa kizazi chetu sisi, na nyinyi fanyeni bahthi mtagundua, kizazi chetu mtoto yoyote akiamka asubuhi wa kiume unakuta maumbile yake yamesimama kwamba ana sifa ya urujula. Lakini kizazi chote cha leo, kila mtoto anayeamka maumbile yake hajasimama. Washaanza kuwa hoi mapema, washaharibu akili zao na vitu vichafu vingi kabisa. Jirun samaa imepotea kabisa. Sasa umri wa miaka 4 mpaka umri wa miaka 13 ni umri muhimu sana kumlea mtoto. Nikwambie kitu kimoja, mlezi wa mtoto ni baba wala si mama. Angalia hapo tena tulipoferi hapo. Baba ana 80% ya malezi bora kwa mtoto, wakati mama ana 18% tu kumlea mtoto. Si tumechanganya. Jambo la nne, nafasi ya watoto, tumekimbilia jambo la tano la shughuli. Tena unasema msincheleweshe na kwenda kazini kuwatafutia. Naam, hatumaanishi kwamba hatutaki kwamba watoto wasijue kwamba we uko very busy, lakini kabla ya hizi shughuli kuna kitu muhimu, hawa utawakosa mapema. Kuna kipindi ukiwashika hawapatikani tena, ushatuharibia dunia, ushatuletea Yajuja wa Majuja. Baadaye utakuja kukuta unalalamika, mtoto wako leo kawa shoga, mtoto wako leo ana tabia ya usago, mtoto wako kadha kadha, kwa sababu Uislamu umetoa instruction, umetoa timing mapema, na ile timing ukikosa tu mtoto wako atakuwa mbaya. Na hata uwe shekhe, wako wengi katika mashekhe, lakini mtoto wake hata kuongozana naye anaona aibu, hawafanani kabisa, anauliza amekosea. Wengi tumewaona, ni mwana wa chuoni mkubwa, lakini mtoto wake mlevi, mtoto wake teja, kisha anasema tuombeane Mungu. Ni kweli kuna njia, kula man akhtaa tariki dhalla, kila anayekosea njia ni lazima kwa hakika atapotea, ni lazima atapotea. Kwa hiyo yule mama kule nyumbani hawezi kumfanya mtoto akawa mwanaume wa kisawasawa, hawezi. Kwanza mama mwenyewe siku nyingine ni zake, siku nyingine si zake. Zile siku ambazo ni zake mwanamke, yani akiingia katika period, mara nyingine hata akili yake inabadilika, anakuwa kisirani, anakuwa na mtizamo tofauti, hawi sawa. Lakini mwanaume yuko nomo, siku zote ni zake, yuko sawa, hawezi kukosea katika malezi. Mwanamke akiwa katika siku zake anaweza akakupazia we sauti, anaweza akamtusi mtoto, anaweza kumfanyia ila mtoto, anatakiwa asaidiwe. Lakini leo tunajua mida mwanamke kazaa, yeye ndo mlezi. Kakuambia nani wewe? Mbona mtoto akifiwa na baba anaitwa yatima? Imamu Shafi aliitwa yatima kwani hakuwa na mamake? Alikuwa naye, kwa sababu mlezi ni baba. Ibn Kathiri aliitwa yatima, hakuwa na mama. Acha mbali, kwani Mtume sikaitwa yatima, mamake sikafa na miaka 6. Kwa sababu baba ndo mambo yote. Na wanasema watu wa saikolojia, kama kuna mtoto ambaye ataishi bila suhuba ya baba, mtoto akalelewa bila kupata suhuba ya baba, huyu mtoto ukubwani atakuwa na matatizo ya kisaikolojia, hata awe mzee wa miaka 60 hatakuwa sawa. Tafuta wazee wawili, alokulia mikononi mwa baba na yule ambaye maskini alilelewa na single mother.
Ndo maana hapa nikataja ndoa. Ndoa watu wasiachane, hasa wakizaa. Wameshindwana tabia zao, basi wasemee sababu ya mtoto. Tuishi kwa sababu ya watoto, na hili lina maana, kwa sababu watoto wengi leo hawaziwezi ndoa, watoto wengi leo hawauwezi uongozi, hawako sawasawa vijana wa kileo, kwa sababu umepata malezi ya single mother, wamekosa kulelewa na baba na mama. Mnawaumiza sana watoto mnapoachana, wazee wangu, kwa sababu ndogo tu. Mshashindwana, humpendi huyo mwanamke, kisha kuudhi. Angalia hawa viumbe waliozaliwa, unajua athari yake. Watoto wanakuwa kama mayatima, na we mwepesi kutoa talaka tu, hata ufikiri, hata ufikiri. Kuna kizazi kinatajika, tusikidhulumu hichi kizazi hichi. Kwa hiyo mtoto ambaye amekosa suhba ya baba atakuwa na matatizo ya kisaikolojia, na ndio maana lile kumbatizi la baba kwa mtoto na kumbatizi la mama kwa mtoto, la baba lina vitamins, lina afya kwa mtoto. Yaani wewe baba ukimwona mtoto wako anakukimbilia, usimwachie hivi hivi, mbebe, mweke mikononi, kisha mhagi, mkumbatie mpaka ajifili nipo katika mikono salama ya babangu. Kuna baadhi ya vitu vinaingia vya uwezo katika kichwa cha mtoto. Kumbatizi la baba ni afya kwa mtoto. Tena wakasema wewe baba, kwa siku inatakiwa umbebe mtoto, umeshindwa basi kutwa mara mbili umbebe mtoto wako. Tena jambo hili la kumbeba na kumkumbatia liendelee mpaka atakapofika umri wa miaka 12. Leo una mwezi mtoto wako hata mikononi hujamtia. Wewe ni dhalim ndugu yangu, usinisababishe nikalia, make unansisimua. Watoto tuwalee, sisi ndo walezi. Watoto hawamtaki baba yetu ana magari, hiyo sio issue. Watoto hawataki baba huyo, wala watoto hawataki baba yetu ni presidenti, hiyo sio dili kwa watoto. Wala watoto hawataki kusema baba yetu sisi ni imamu, iwasaidie nini? Watoto wanataka baba mlezi, baba mwenye mahaba, baba ambaye anatoa time na watoto. Na kutoa time na watoto lazima utacheza tu. Amir al-Mu'minin Umar alicheza na watoto wake wadogo kabisa, mpaka waziri wake ambia Amir al-Mu'minin, unategemewa presidenti, unacheza tena, anajifanya kama ng'ombe. Yaani wewe jifanye kama ng'ombe, japokuwa wewe si ng'ombe, tunakutegemea unafanya hivi. Amwambia waziri wake, kwani wewe hufanyi hivi? Akaambia mimi sifanyi tena, mkali, sitaki hata kucheka na watoto mimi. Akaambia itazil, kuanzia leo ofisi ya Waislamu huruhusiwi kukanyaga, nenda kajifunze kukaa kwema kwa watoto wako, huna tabia njema. Watoto kaa nao karibu bwana, wasikuogope kupitiliza watoto. Akamfukuza, akamwachisha kazi waziri mkuu. Unaona ni ishu ndogo, wamesoma hawa kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa na rahma na watoto, ana mpaka wajukuu. Mtume kapitiliza mpaka wajukuu. Anakuja Saida Fatima kesha ajifungua, sema waruni waladi, hebu nionyesheni mwanangu jamani. Anauliza bima samaitumu, anaitwa nani? Sayyidina Ali alikuwa mkali, anapenda vita, sema samainahu harban ya Rasulullah. Huyu anaitwa Harbu, anaitwa vita. Angalia Mtume asema utamwathiri mtoto jina gani hili? Angalia Mtume analea mpaka majina. Mpe mtoto jina lenye makhraji nzuri, lenye maana nzuri. Usimwite mtoto jina hilo, bali bilaks, nabadilisha kinyume yake. Hadha Hasanun, huyu anaitwa baada ya vita anaitwa Amani, huyu anaitwa Hasan. Akapata mtoto wa pili asema waruni waladi, nionesheni mwanangu. Bima samaitumuhu, aya, na huyu anaitwa nani huyu? Asema samainahu harban, anaitwa Harbu. Mtume la, hadha Husein, site watoto vita. Akapata mtoto wa watatu ambaye hakuishi sana, asema bima samaitumuhu, na huyu nani anaitwa? Asema hadha harbun, huyu naye anaitwa Harbu. Mtume asema la, bal Muhsin au Muhassin, Hasan, Hussein wa Muhassin, Wallahi samaitumuhum, hawa nimewaita majina ya Nabiyullahi Shafaq, mtume ambaye alikuwa na mapenzi na watoto, anapendwa na watu wengi, yuko romantic na watoto. Sayyidina Harun ibn Amran kakake Musa alikuwa na mtoto anaitwa Shabar, Shubair wa Mushabbir, maanahu Hasan, Hussein wa Muhassin. Kisha mtume akambeba Sayyidina Hasan mabegani akiwa ni mdogo kabisa. Myahudi mmoja sema, wewe mtoto wewe umepanda mabega ya mtume, neema rakib, kipando bora ulichokipanda, ungejua sharafa yake. Yani rais mzima kama huyu, ufalme aliopewa na Mwenyezi Mungu na utume wake, anaacha mambo yake akubebe wewe. Mtume naye akasema huwa ni'mal markub, na yeye nampa bishara, hata naye ni mpandaji hodari kama mimi. Sayusliha hadha fiatain min almuslimin. Tena nasema ndoto zake kubwa, atakuja kusuluhisha kundi kubwa za Waislamu ambao ilitakiwa wauane baadaye, na akaja kuyafanya, na alikuwa kiongozi na alipata bahati ya kuwa president wa Waislamu. Angalia bishara ya Mtume. Mara nyingine Mtume, hadithi iliyokuwa sahihi, anawahutubia watu, hapa wako wajukuu zake Hasan na Hussein. Basi kila akizungumza na watu anamtizama mjukuu wake Hasan na Hussein. Angalia mapenzi haya. Mara nyingine anasali, wanakuja kumzonga katika shingo yake, basi hanyanyuki kwanza kutoka sujudi mpaka watoke. Hakuwa serious kiasi hiki na watoto. Sasa watoto hawamtaki baba kwa sababu yeye baba huyu ni shekhe mkubwa sana, wanamtaka baba kipenzi, tena wanamtaka baba rafiki. Manake kuna baba tu alafu kuna baba rafiki. Watoto wako wanataka ukirudi nyumbani uanze kucheza nao, uanze kufukuzana nao, tena ucheze ile komborela, alafu waambie watoto fulani fulani, uko wapi wewe, hunioni? Hicho watoto ndo wanachokipenda hichi, na ni jambo kubwa sana. Mtoto mmoja anamfuata babake, ambia baba, hebu nieleze, nikiwa mtu mkubwa, kijana wa kiume, nifanye nini ili niwe mwanaume bora? Nataka niitwe baba bora. Hebu nipe njia babangu, ni zipi sifa za baba bora? Baba akamwambia kijana wake, baba bora sifa zake, jambo la mwanzo kabisa, ana discipline watoto, anawaadabisha, hawaachi waharibike. Jambo la pili, ana time na watoto, anafuatilia masomo ya watoto, anafuatilia ibada za watoto, anafuatilia madrasa za watoto. Huyu ndio baba bora. Akamwambia asante sana mzee wangu. Akamwambia kwa nini uliniuliza? Ambia nataka nikiwa mtu mzima baadaye niwe kama mama, ili niwe baba bora baadaye. Akamwambia usiseme hivyo, sema uwe kama baba, sio uwe kama mama. Ambia hapana, kwa sababu nikiwa kama baba sitakuwa baba bora. Haya yote ulionitajia, yote haya majukumu haya nayaonaga kwa mama, sio kwa baba. Mama ndo ana ukaribu na sisi, mama ndo romantic na sisi, mama ndo anatu discipline, mama ndo anajua afya yetu. Lakini wewe ukirudi usiku na mambo yako, mara nyingine wiki nzima hatuonani na ni nyumba moja. Wewe ukiwa kama shekhe hasa, mtoto wako akikwambia hivi utajifili vipi? Tuonyane mambo manne. Kuna malezi ya aina nne tuyaepuke. Malezi ya aina nne hayafai. Malezi ya mwanzo ambayo kina baba wanayatumia sana, malezi ya kimabavu, ukali uliopitiliza. Hata ukali kwa mtoto si muda wote. Malezi ya kimabavu. Haya malezi ya kimabavu yanasababisha mara nyingine mtoto akashindwa kumwelewa mzee na kumpenda mzee. Wababa wengi wana ukatili mkubwa. Yuko mama mmoja wa miaka takriban 50. Huyu mama anashtakia sehemu za counseling, anasema yeye hampendi baba yake, na siku baba yake akifa, je, hatolia? Asema sio kulia, wallahi kwenda kuzika mimi siwezi kwenda. Baba yake anasema baba yake huyu alikuwa mkali, ukali uliopitiliza unaharibu pia mtoto, ukali uliopitiliza. Alikuwa anasema huyu baba Alikuwa akikasirika, hana subira, anatoa matusi kumtukana mke wake mbele ya mtoto wake, bali too much akamwadabisha mke wake mbele ya watoto. Katika zile haki sita za mwanamke, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume kakataza usimpige mke wako usoni, bali akasema usimuonye mbele za watu. Mbele za watu kakatazwa, wewe unamuonya mbele ya watoto kabisa. Mara ngapi umempiga mke wako mbele ya watoto? Mara ngapi umemtolesha akili mbele ya watoto? Mke wako kweli, ndugu yangu Muislamu, hasira zipo, lakini si hivi. Uwe una pahala umheshimu mwanamke. Na Uislamu harara almar'a, umekuja kumheshimisha mwanamke. Anayemdharau mwanamke ni wewe peke yako. Mara nyingine si yao watoto wako haijambo, mbele ya wafanya kazi. Wewe na mke wangu nyote hamna akili, hamna adabu. Hebu sogea, pisha huko, nitakuweka makofi mbele za watu. Unamvua nguo kiasi hiki. Sasa anasema mama yule, babake alimpiga mama yake mbele yake. Kwa hiyo mama akamwaga machozi mbele ya watoto. Unajua watoto wakiona machozi ya mama hawawezi kumpenda baba hata siku moja. Ile huzuni inatoka kwa mama inaingia kwa watoto. Hasa mtu akiwa na ukewenza ana vituko vingi kweli kweli, mpaka watoto kabisa wanajua sisi hatuna thamani, nyumba hii hatuthaminiwi. Atakuja kulala akitaka, atakuja kumtukana mama anavyotaka, analewa hata halewi, anasali sala tano, tena anasali Masjidi Kanuni. Unasali nini wewe? Alivyompiga mamangu, kisha akamwambia mamangu, ili neno nyingine kuvuka mipaka, asema hata huyu mtoto huyu si damu yangu, umenibambikia huyu mtoto, namchukia kama nini huyu mtoto, na nitamuua huyu mtoto. Asema mimi ni mdogo hapo. Akawa anapigwa mamangu, kisha na mimi napigwa. Angalia babu malezi, baba mwenye malezi ya kimabavu na kikatili, akaweka msimamo akasema, chakula changu ukipika usimpe huyu mtoto. Mume wangu, sijafundishwa kwetu uasherati, hii ni damu yako, acha kuinyanyasa. Ambia nishasema, nishasema. Mtoto kama huyu utambeba saa ngapi? Utampa muda huyu? Unajenga vitu gani kwa watoto? Baadaye wanakumaliza. Inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhum. Hujachukua tahadhari. Inna fi'la raddu fi'l, kila action ina reaction. Mwisho kabisa akawa yule mtoto ananyimwa chakula, lakini mama ni mama. Baba akirudi kazini hajala, usimpe chakula, mbona ana nguvu? Asema itakuwa labda kaenda kwa jirani. Yule mama anasema nyumbani kwao walikuwa wakifuga kalbu, mbwa. Mbwa annajasatu mughalladha, mwenye najisi nzito huyu. Sasa nyumbani kuna kibanda cha mbwa. Mama akawa anachukua chakula kwa siri, anaenda kuweka katika mataa lile bakuri la mbwa, kisha anaambia mwanangu Fatima, jitahidi wahi ukale na mbwa, asije akamaliza utashinda njaa. Maisha yote mimi baba wa kunizaa, wallahi nimeishi na kula na mbwa. Huyu ni baba alionizaa mimi. Inauma kiasi gani? Mpaka akakuwa anasema mimi inshallah huyu mzee hata akifa mimi siendi zika mazikoni, na ninamwombea balaa. Hivi mnajua kufungukiwa maisha kunategemea mchango mkubwa wa watoto wenu nyuma? Hivi unajua we mzee, wewe hufunguliwi maisha malalamiko ya watoto na wake zako nyuma? Au unaona si chochote tu? Hili ni lolote. Mtume sallallahu alaihi wasallam, mjukuu tu, fi hijrihi, yuko mapajani mwa Mtume, wa nafsuhu tataka, roho yake inatoka. Mtume anamlilia mjukuu tu, anamlilia mjukuu tu kwa huruma, mpaka masahaba ambia vipi? Asema hadhihi rahmatun min Allah, Hii ni rehma kutoka kwa Mungu, anampa kila anayempa. Yarhamullahu minar ruhama, nimepata rahma, mjukuu wangu anakufa kiudhalili. Mwambieni binti yangu Zainabu asubiri na atangulize fadhila kwa Mungu, atamlipa kwa msiba huu. Mtume analilia mpaka wajukuu, anawalea kwa mapenzi makubwa. Wewe huna time na watoto, mabavu. Tena wazazi wengine, jambo la pili baya, kuna baadhi ya wazazi wanafanya mambo bila kujali hisia za watoto. Usimwaibishe mtoto. Alikuwepo mtoto mmoja, ya lal asaf, ni kikojozi, anakojoa kitandani. Hii ni ila kwa watoto, na watoto wengi inawakuta. Basi baba ilikuwa ndo pa kupumzikia hapo, hasira zake zote anamchapa kupitiliza, anampiga kweli kweli mtoto. Kwa nini wewe ukojoe? Ni ugonjwa tu huu. Mtoto yule anapigwa kila siku, na ule muda anajibana, lakini ukifika lazima akojoe, hafanyi makusudi. Baba akatoa hukumu, akasema sasa kikojozi alale peke yake kwenye chumba, na kuanzia leo lile godoro lisianikwe na dirisha lisifunguliwe, chumba kinuke hicho, alale mtoto wake huyo. Basi bwana mkubwa, chumba kimefungiwa, kina mikojo, usiku anaingia maskini bila kujali hata afya ya mtoto. Nenda kalale, kaambiwa na baba yake. Mama anale, baba fulani utamuumiza mtoto. Ni wacha, wacha mwanangu, mimi nishatoa amri. Ushauriki wewe, dikteta wewe, muonevu wewe, na serikali ingekukamata ingekutia adabu, hata ingekuwa ni serikali ya Mtume Muhammad. Mtume hakuwa katili, yasiru wala tuasiru. Kisha mtoto akaenda skuli. Alivyokwenda skuli, baba akaja nyumbani na kisirani chake kabeba lile godoro kichwani, anakwenda mpaka kule skuli mbele za kada mnasi. Alivyoingia na lile godoro, watu wote wamefunga pua, jamani, vipi? Kisha anamwambia mwalimu, samahani, nimekuingilia kwa ghafla, nataka atoke mbele mwenye godoro hili. Mwenye godoro hili anajijua, atoke tumuone, tumzomee, tumcheke. Mtoto akaona mtihani mkubwa, akatoka kwa unyonge mbele za watu. Angalia, mmeliona baba zima la darasa la 5 hili hapa ndo linapolala. Kikojozi kama huyo hayupo, hebu mzomeni kidogo. Shule nzima ikamzomea, jamii ikamcheka mtoto. Unajua atakuwa nani baadaye? Leo kwenye mimbari huko na ndugu yako Sheikh Othman Michael, kama mzazi wake angemfanyia mambo kama hayo, kuna heshima gani? Pengine watu wengine wangenibedha kwa hiki, usimuone tu mimbarini. Alivyokuwa mdogo yule alipitishwa mbele. Usifanye mambo kuaibisha watoto. Ndio maana kuna mama wengine ni single mother, hata kama ukali wa maisha uwe hivyo, anaingiza mwanaume ndani, mtoto wake anaona, watoto wanalia, anakaripiwa tena, nyamaza, babako hajaleta kipande cha mkate, ndo mama uziniwe mbele yangu. Hizi si tabia njema, tarbia, malezi ya kimabavu, malezi ya kuaibisha watoto. Naomba nifunge hutuba, japo hutuba hii ina nukta nyingi. Fanya vitu 10 ambavyo vitu hivi vitaleta furaha kwa mtoto. Kitu cha mwanzo, jifunze kusoma hisia za mtoto wako, na haya lazima upate muda. Unajua watoto mara nyingine wanaumizwa, watoto mara nyingine wanahuzunika, watoto mara nyingine wananajisiwa, wanabakwa mavyuoni, mashuleni. Mara nyingine watoto wanapigwa sana, yani bakora zimepitiliza, unamgundua kwa kuchechemea, kwa sababu anakuogopa wewe, huingiliki. Soma hisia zake mtoto wako. Watoto mara nyingine hawezi kujieleza. Kwa hiyo mtoto wako ili awe na furaha, jifunze kusoma wewe baba hisia za mtoto wako. Ukitizama, huyu hayuko sawa, binti yangu mbona katoka chuoni, mbona simuelewi, hem twende huko kwa ustadhi, kwa sababu unajua kusoma hisia. Walimu si walezi, wale wanatekeleza wito tu. Mlezi ni wewe. Unamwachaje mwalimu akulelee mtoto wako? Lea mwenyewe mtoto wako, hii ni mali yako. Walimu watekeleza wito, walipwe, ile ni kazi. Usiseme mwalimu ni mzazi, mzazi ni wewe. Wewe ndo una uchungu na mtoto.
Nikuulizeni tu, kwani hakuna walimu baadhi wanafungwa kwa sababu ya kupiga watoto? Mimi binafsi hata hapa nimekuja na watoto wangu. Kuna mtoto wangu ashawahi kuchapwa, mimi sijawahi kumchapa hata hivyo. Ashawahi kuchapwa na waya kwenye chuo cha madrasa ili kumpumbaza, tunaambia pole, huna adabu wewe. Lakini nikiangalia pembeni machozi yananitoka, nasema sasa ustadhi ndo umbague kiasi hiki, unataka kuniulia mtoto wewe? Mimi mzazi siwezi kupiga namna hii. Hata mimi nimekuwa shekhe sijapigwa hivi. Utajua wapi haya, huna muda na mtoto. Lakini pia skuli ashawahi kupigwa mtoto huyo huyo. Hapa nilishindwa subira, nilienda mpaka kwa mwalimu mkuu, ngambia nikushtaki, taka kuniulia mtoto wewe. Huyu mtoto ana furaha gani? Anaishi kwa wasiwasi, utampa depression. Wewe si mlezi. Mlezi ni mimi, mlezi ni mimi. Mwalimu yule kwa kweli alikiri, aliitwa na alilia, aliomba radhi, akanambia ustadhi, mimi sielewi ilikuwa nini, na katika watoto ninawapenda huyu, ghafla tulijikuta, kwa sababu mimi ni mtaalamu wa saikolojia, najua kuna watu wengine wana matatizo ya mashetani, wana matatizo ya mimba, anaweza akawa kisirani akapitiwa, nikamsamehe tu. Lakini binafsi nilichukia sana. Malezi hayaendi hivyo. Jifunze kusoma hisia za mtoto wako, utampa furaha. Jambo la pili, mtoto wako usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Haya mambo yanakuja taratibu tu. Kuna watoto hawana relax, hawana muda wa kucheza. Watoto hawana muda, hawana muda wa kucheza hata kidogo. Ushasoma? Sijasoma bado. Haya, kasome. Haya, ushamaliza kusoma, kafue nguo za shule. Nishavua. Kalale. Baba, nimetoka kulala hivi sasa. Kafanye kitu kadhaa, nenda kahifadhi, nenda kafanye kadhaa. Hata shuleni kuna kipindi cha michezo. Mtoto wako usimpe sheria nyingi kuliko umri wake, utamharibu, utamuoverdose huyu mtoto. Lazima relax bwana. Kitu cha tatu, mtoto wako mpe uhuru pia wa kucheza, ila ufuatilia anacheza na kina nani. Kama kuna hatari usimruhusu, kwa sababu wewe ni mkubwa unajua. Mpe uhuru wa kucheza. Tena sikuambii uhuru wa kucheza, hata ikiwezekana pamoja na ukali wa maisha, muongezee vifaa vya kucheza, kwa sababu michezo kwa mtoto inaongeza akili kama hujui. Mnunulie mtoto wako kompyuta ya mchezo, simu ya mchezo, baskeli ya mchezo. Tena mtoto kama kuna vitu anachezea havitomdhuru, havitotuharibia, muache hata kama anaongeza kazi. Waweza ukamkuta mtoto anashuka sebleni pametandikwa vizuri, anaanza kuviaragua, anatupa kitambaa. Usimkataze, muache acheze, amalize, tutatandika tena. Michezo kwa mtoto ni afya. Mwache mtoto awe na uhuru wa kucheza. Inshallah hutuba suna yake iwe fupi, mtaniwia radhi, mtaniwia radhi nikome hapa. Ikipatikana fursa baada ya sala nitamalizia maudhui muhimu sana ya malezi ya watoto. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuongoze watoto wetu inshallah. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. كثيرا كما أمر، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له أرغاما لمن جحد به وكفر، وأشهد أن سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه المصابيح الغرر. عباد الله، اتقوا الله من سماء اللغو وفضول الخبر، وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر، واعلموا أن الله أمركم بأمر بدا فيه ونفسه، وثنى بملائكته المسبحة وقدسه، وثلث بكم أيها المؤمنون من برية جنه وإنسه، فقال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على نبي الرحمة وشافع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك وضمه، وعلى آله ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزائد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن استحية منهم الملائكة الرحمة محيي الليالي بتلاوة الكتاب أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى ولديه سيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلفة الحفياض والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر، رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. وأقم.